Kwenye ufalme wa Mungu. Unaofanya lazima usababishe faida kwenye kizazi unachokiacha. Sio ukiondoka unaacha lawama kwa mambo uliyofanya. Hayo sio maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, tunaongea uhusiano kati ya maisha na hatima yako. Na hapa kumbuka, naongea mtindo wa vitu vya kila siku, daily walk, lifestyle ya kila siku, unavyoamka, mambo unayopanga, unayoamua kuyafanya. Hapa naongea hicho kitu ili uweze kupima. Hivi kwa mfano, mwaka mzima nimefanya mpaka Disemba, mwisho wa Disemba nina tathmini ya kuonyesha mambo ambayo yanafanya kwenye ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza, uhusiano kati ya maisha na hatima. Jambo la kwanza la kuzingatia linasema ni hatima yako ndiyo inaamua maisha yako. Ni hatima yako ndiyo inaamua maisha yako. Ina maana gani? Ina maana kwamba kabla hujafanya jambo lolote, rudi kwenye sababu ya kufanya, rudi kwenye hatima, rudi kwenye kusudi. Kabla hujafikiri kwenye kitu chochote, rudi kwenye kusudi. Jamani, kuna